Taifa Stars ni timu ya Watanzania. Manake kila Mtanzania, kila mpenzi wa michezo, Taifa Stars ni timu yake. Kwa jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna hamasa ya kutosha, na nyinyi waandishi wa habari ndio kiungo kikubwa kati ya kamati, TFF, Taifa Stars na wananchi katika taifa letu la Tanzania. Kwa ni matumaini yetu ya kwamba mtatupa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha kwamba timu inarudi kwa wenye nao, na wenye timu ni Watanzania wote. Lakini jukumu letu la pili ni maandalizi ya timu sasa. Maanake tayari timu inatakiwa kuingia kambini, timu inatakiwa kujiandaa. Tusingependa kwamba timu inaenda kucheza na ndugu zetu ikiwa na mambo mengi kadha wa kadha ambayo hajafanyika. Kwa hiyo hili ni moja ya jukumu la kamati ambayo tumekabidhiwa na TFF kuhakikisha kwamba timu inajiandaa vizuri na kufika hatua ya kuingia kwenye siku ya mechi ikiwa imekaa vizuri. Lakini la tatu ni uwezeshi. Uwezeshi kufanya timu iweze kufanya majukumu yake. Watahitaji kwenda kambini kama tulivyosema hapo awali, watahitaji kufanya mazoezi, watahitaji morali. Kwa hii ni jukumu jingine la tatu ambalo sisi tumekabidhiwa kama kamati kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa na kila sababu ya kushinda. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndio mambo ambayo tumejadili na tumeshapeana majukumu ya kuanza kuyafanyia kazi. Na kwa kweli ombi langu kubwa kwa Watanzania wote ya kwamba Taifa Stars sio timu ya mtu mmoja, sio timu ya klabu, ni timu ya Watanzania wote. Na ndio maana ukiangalia humu ndani hatuna Yanga, hatuna Simba, wote tumekaa kama Watanzania na kuhakikisha kwamba Taifa Stars inashinda na timu zingine zote zinazoingia kwenye mashindano ya kupeperusha bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo ni rai na maombi yangu, wapenda michezo wote tujumuike wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaungana na kufanikisha kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Na katika haya, ndani ya siku mbili tatu tutaanza kuwashirikisha wadau mbalimbali ili tupate maoni yao, namna gani wanafikiri timu yao inaweza kupata ushindi. Na tutakapofika kwenye wakati huo, tukikuita, aidha uwe ni kiongozi wa dini, aidha uwe ni wasanii, aidha wawe ni watu maarufu, aidha ni waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, kwa kweli tunahitaji sana michango yenu. Sisi tumepewa tu jukumu la kusimama kama wasemaji wenu, lakini kazi kubwa inafanyika chini ya usimamizi wenu, na nyinyi ndio wenye timu na mtatuongoza mnataka namna gani timu ya Taifa Stars ipate ushindi, ili ushindi ule usio ushindi wa kamati, uwe ni ushindi wa Watanzania wote. Asanteni kwa kunisikiliza, natumaini.